Kwa majina mimi naitwa Alfred, lakini wananifahamu kwa jina la Pacha. Hapa tuko maeneo ya Mianzini, eneo la ofisi ya kijiji, kata ya Kiranyi. Kitu nilichoshuhudia mimi wakati nafunga ofisi yangu ni ofisi ni hapa Moonshine Hardware. Situation niliyoiona hapa, kulikuwa kuna ugomvi baina ya mama na mzee wetu kidogo hapo. Inaposemekana waliungana kwa pamoja, wakajaribu kumpigia simu akamrudisha eneo la tukio na akamfungulia mlango, na pia yenyewe kwa msaada wa watu walivyokuwa inasemekana hapo walimchukua akamshika mkono wakaondoka naye. Sasa sikujua kwa mbele kilichoenda kujiri ni kitu gani. Huwa anakuja maana sasa si ni mume wake na hii pia ni ofisi yao, maana yake wametafuta pamoja. Kwa wito wangu mimi na mtazamo wangu mimi kama kijana, kuna stage ambayo ikifika mkiwa mnaishi mume na mke au mkiwa wana familia, ikitokea mmegombana au ikitokea labda kuna utofauti kati yenu, so lazima mpaka ifikie situation ya kwamba mpaka kuleteana matatizo kama kifo au matatizo mengine pia. Alkadhalika pia, kwa mfano mimi ningependa kuomba kitu kimoja kwa vijana wenzangu na hata pia wazazi wetu pia, maana wenyewe wameishi kwa kutuonyesha njia ni wapi tupite sisi vijana ambao kufikia stage waliofikia wao. Sasa mimi ningependa kwamba ikitokea labda kuna situation labda kuna tofauti baina ya watu wawili, basi watengane hata kwa muda. Kila huwezi jua labda pale mtu yuko kwenye hali gani, alafu ikitokea kama leo unavyomfungia ndani, ikitokea amezidiwa pia inakuwa ni tatizo. Mimi wito wangu kwa vijana wenzangu na pia kwa baba zangu na mama zangu ni kwa jambo kama lililotokea hapo kwa ndugu zetu, inapaswa pia tujifunze kutokana na tukio lililotokea, kwa sababu kama watu wameweza kutembea safari moja mpaka kwa stage na umri waliofikia, pia hata sisi vijana pia ndio njia tutakaopita kuelekea kwenye stage waliopo nao pia wao.
Kwa jina naitwa Jasmini, jirani wa marehemu Steven. Nilikuwa nafanya naye kazi ofisi moja, nikawa namuuliza kama jirani au mfanyakazi mwenzake hapa, akaniambia kwa kiukweli hayuko sawa, kuna mambo kidogo yanamuumiza kichwa. Nikamuuliza ni mambo gani? Akasema acha tu mdogo wangu, kiukweli nilipofika ni pabaya sana. Mchana tukawa tumekaa naye mpaka mchana, akawa anazunguka hapa, akala chakula cha mchana, akasema ufunguo wa ofisi yake kwa umepotea. Akaja hapo tu akavunja kufuli, likaweka kufuli jipya. Kiukweli ile kufuli aliniletea mimi likiwa jipya, nikalichukua, nikafunga ile ofisi pale, akaniachia funguo zake. Akasema kwa kweli hizi funguo naomba usimpe mtu yoyote, nimekuachia, utampa tu mlinzi kwa usalama wa chumba chake basi. Ndio alivyoondoka, sikuonana naye tena mpaka mauti ulivyomkuta. Ni kweli kuna mwanamke ambaye anafanyaga naye kazi hapa, sijajua sasa ni mke wake au ni nani. Kiukweli ukiwa unamuuliza anasema tu ananipa stress. Kwa kweli sijajua ni ugomvi wa design gani alokuwa ana ugomvi na, sikujua ni ugomvi wa design gani, maana alikuwa anadai tu ana stress. Sasa sijui stress ni za nyumbani au ni za kazini. Taarifa tulizozipata, alikuja huyo mwanamke hapa asubuhi akasema kuna taarifa amezisikia, lakini taarifa hizo hana uhakika nazo. Tulipomuuliza aliondoka. Baada ya kuondoka nikachukua jukumu la kumpigia mke wake simu na kumuuliza, ndio akatupa taarifa kuwa Steven amejinyonga, hayupo tena.
Naitwa Aisha, nafanyia kazi maeneo haya. Jirani yetu alikuja hapa akazunguka zunguka maeneo haya, lakini alikuwa amelewa. Baadaye akala chakula cha mchana akaondoka. Alibadilisha tu kufuli akaondoka, akaacha kufungua hapa. Asubuhi ndo ikawa kama hivyo.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mcheshi, alikuwa hana ugomvi na mtu. Hata akiwa amelewa ananyamaza zake, anakaa.